Dhidi ya pombe haramu vimechukua sasa mkondo mpya. Hii ni baada ya viongozi wa matabaka mbalimbali pamoja na wazee na jamii na hata raia wa kawaida kushikilia kwamba si haki kuweka vikwazo katika utumiaji wa pombe za kiasili, kwani ni muhimu katika tamaduni mbalimbali. Taarifa ambayo imeandaliwa na Mariana na kutiwa sauti na Janet Chapia.
Huku vita vya kupambana na pombe haramu na mihadarati kote nchini Kenya vikishika kasi, sasa baadhi ya viongozi, wazee wa kijamii na raia wa kawaida wameitaka serikali kuondoa vikwazo hivyo katika pombe za kiasili. Wakazi wa kaunti ya Kilifi wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti hiyo Teddy Mwambire wameitaka serikali kusitisha kile wanachokitaja kama ukandamizaji wa wauzaji na wanywaji wa pombe ya mnazi. Wamesema kuwa mnazi ni pombe halisi na ugemwa kutoka kwa mti wa mnazi bila kuongezwa nyenzo zingine na kuwa ni mvinyo wa kiasili kutoka jamii ya Mijikenda.
Hii ni pombe ambayo iko original. Hakuna mtu mwenye amekunywa mnazi akadhurika.
Serikali iweze kwenda kwa kina, iangalie hizi ambao wanaita pombe haramu na ile ambayo ni halali.
Wazee wa jamii ya Gikuyu pia wameunga mkono vita dhidi ya pombe haramu, japo wamesisitiza kwamba mvinyo wao wa asili, yaani muratina, ni muhimu katika tamaduni zao. Mbunge wa Bumula katika kaunti ya Bungoma, Jack Wanami Wamboka, naye amesema kuwa pombe ya busaa kutoka jamii ya Waluhya inafaa kulindwa. Yamkini anasema pombe haramu siyo changamoto kwa watu wa magharibi mwa Kenya.
Wacha Rigathi apeleke hiyo vitu yake ya share, apeleke Central na hiyo maneno ya pombe. Sisi hatuna shida, si ndio?
Haya, haki kwa mnazi, haki kwa busaa, haki kwa mratina. Tuchukue pumziko.